Ukurasa wako wa Instagram nimeona umeweka picha ya Feisal Salum akiwa metani kidogo, unajua ile Mpemba anajua sana boli. Ila tuje na masiara. Inchi yule dogo bwana anakanyaga sana hii ngozi mwanangu. Kiukweli mimi binafsi na enjoy sana kumwangalia kijana. Lakini umempost kwenye kurasa wako wa Instagram amekuwa Kisugu pale, lakini umesema niseme nisiseme. Baada ya pale zimeshuka jumbe nyingi sana, watu wakiwa wanatamani useme kitu. Especially hili dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo watu wengi zile nisema sema na wengine wanasema sana wanakuamini. Niko isema watasimama na wewe hata mahakamani. Wanaamini labda kuna tetesi zozote zinazomhusu Feisal na klabu ya Simba. Dhamira yako kumposti Feisal na dhamira yako kuandika niseme nisiseme, nini unataka tukisikie wanajamii na wanamichezo? Karibu sana Mikoi Kisugu, shabiki wa klabu ya Simba.
Mimi kwanza sijawahi kukaa ndani ya wiki nzima bila kumposti katika peji yangu Feisal Salum Feitoto.
Okay.
Sijawahi hilo. Na mimi namappreciate sana Feisal Salum Feitoto.
Okay.
Na nimemposti kweli na nimesema niseme niseme. Hii si dirisha dogo la usajili.
Semea hapa leo.
Kuna nyimbo moja vijana mnaweza mkaijua. Si kama mwanamuziki gani kasema nafsi natamani
Mtoto kauta, mtoto kauta. Mambo yenu Simba, haya ndo mnazimba kwenye hamasa nyimbo zenu hizi. Nafsi natamani si nini?
Simba hiyo na oyo natamani Simba.
Nini?
Mimi mmoja katika wachezaji ambao nawatamani kwenda kuitumikia Simba Sports ni Feisal Salum.
Mimi.
Mimi nisiwe mnafiki.
Yaani hapo sio swala.
Na laiti kama ingekuwa Feisal Salum, shida kuja Simba ni pesa, niko tayari ningekwenda kuuza vibanda vya kwetu vyote nimpe Feisal Salum aje kuchezea Simba Sports.
Jeuri hiyo una, hujafika ushabiki wa namna hiyo kaka. Ulale nje.
Kaka, burudani ya Feisal Salum Feitoto Finest, mtu anajua sana.
Kwa ingekuwa
Lakini moja ya kuzungumza hivi, Waswahili wanasema lisemwalo kama alipo,
Lipo. Laja.
tuendelee kuomba dua.
Narudi kwenye peji yako na nataka niwaambie wajumbe. Jamani, kwenye peji ya Instagram ya Mikoi Kisugu, kwenye picha ya Feisal, alichotaka kukisema Mikoi ni kwamba lisemwalo kama lipo la jongea.
Lipo najongea.
Kwa anytime, muda wowote unaweza tukasikia taarifa ya kukata na shoka inamhusisha Feisal na Mikoi Kisugu FC au Simba.
Yes. Kisugu FC.
Mrongo huyo Kisugu FC. Lakini pia kwenye pita zangu kwenye mitandao mingi nimeona ni kama kuna deni au kuna ndoto inaotwa Feisal inabidi acheze Simba. Kuna ndoto hiyo naiona. Yaani kwa sababu sijui katoka Yanga kaenda Azam, kwa watu wanajihesabia haki inabidi atoke Azam tena aende Simba. Sijui watu wanaipenda hiyo kwa nia njema kuiombea mema Azam, au kwa nia njema kuiombea mema Simba. Ukimtizama Feisal unafikiri hawezi kutimiliza karia yake bila kucheza Simba?
Ya kwanza niliwahi kufanya interview huko nyuma, nilisema kari ya Feisal sasa hivi kwenye football kikubwa, ningetamani sana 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 Feisal atoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Ningetamani sana.
Okay, ndio kina Samatta kwa kina Novatus Dismas.
Moja, kwenye kari yake ya soka kuna kitu anakiongeza, lakini cha pili anakwenda kuongeza ufanisi zaidi wa utendaji wa kazi yake pindi endapo atakapopata nafasi kuja kulitumikia taifa lake.
Yes.
Lakini cha tatu, kama nchi tunakwenda kuongeza slogan kubwa, kwa sababu mfano leo kama tuna wachezaji wa kimataifa watano, maana yake Feisal akenda tunaita wachezaji wa kimataifa sita. Hii maana yake nini? Hii unakwenda kujenga kitu kwa mpinzani unapokwenda kukutana nao, pia wawe na pressure kutokana na namna ambavyo na nyinyi mna wachezaji maprofessional kutoka nje ya nchi. Nafsi natamani hivyo. Lakini
Lakini hapo ndo nafsi yako yaanza kazi.
moyo
Hapo moyo unaanza sasa kazi. Moyo. Kwa Kisugu kazi ipo. Unagombana zaka hapo.
Feisal kaka yako anapata shida, njoo.
Aje wewe upumzike.
Njia ya kwenda Ulaya iko pale Msimbazi, shekhe.
Hapana. Sema ni Msuva kaondoka nchi kutokea klabu ya Yanga.
Mbona umekimbilia Msuva?
Si ndio?
Msuva kaondoka katika nchi hana mkataba, shekhe. Mzungumzie mchezaji alikuwa na mkataba kaondoka kwenye nchi.
Msuva alikuwa hana mkataba.
Hey! Mzungumzie Mbwana Ali Samatta.
Miaka mingi sana Samatta kaka.
Basi kama Samatta miaka mingi, mzungumzie yule Mgana aliyekwenda Ufaransa, katoka Simba Sports. Sisi Simba ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki kutoa mchezaji moja kwa moja kutoka kwenye ligi yetu kwenda kucheza moja kwa moja Ulaya.
Usitaje mpaka miaka 80 nani?
Sio 80, juzi tu isike na wewe tayari umeshaanza journalism.
Nani? Nani Sako?
Haruna Moshi Boban anatoka Simba Sports anakwenda Gaf If ya Sweden Moja kwa moja, sio kwenda kufanya majaribio shehe.
Na kikosi cha kwanza akaingia. Na ilibaki kidogo cheza klabu bingwa barani Ulaya mapema kabisa, lakini kilichomrudisha Mungu aepushe mbali.
Faisal, njia ya Ulaya ipo.
Ah, ipo unyamani.
Iko Kariakoo.
Yeah.
Barabara ya Msimbazi bwana. Namkaribisha sana mdogo wangu.
Haya maneno
Mimi kusema kweli nikwambie Isike, lazima nizungumze ukweli. Mimi namkubali sana Faisal. Sana zaidi ya sana. Namkubali kwa sababu ana uwezo wa mpira. Ana uwezo mkubwa mno. Kwa hiyo kikubwa tumwombee tu dua. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Mimi nafikiri yeye mwenyewe ana maamuzi kwa sababu mpira ni biashara.
sure.
Baada ya mpira kuna maisha baadaye. Pale ambapo yeye akiona kwamba kuna maslahi zaidi, kama akiona maslahi ya Azam timu yake ipo, basi aendelee kuitumikia ili kuna namna ambavyo baada ya kustaafu kwenye mpira maisha mengine afanyeje? Endelee.
Nimeangalia takwimu wakati unazungumza, niseme nikaenda kwenye takwimu za NBC Premier League mpaka sasa kwenye upande wa kutoa pasi za magoli, Faisal anaongoza takriban kama sikosei pasi 7 na anafuatwa na Ahoua. Ana kama sikosei pasi 5 au 6 kama sijakosea. Mtu ataniweka sawa kwenye comment. Nikaisoma ile post yako, nikajaribu kujiweka kwenye kichwa chako. Yaani nikasema Kisugu anachotaka kumaanisha kwamba yani Ahoua acheze na Faisal wakati mmoja. Hii timu haiwezi kuwepo kwa nchi haitatulia. Mungu anaepusha mengi 2025 tusione mabalaa mengi.
Omba dua shehe.
Yaani Ahoua na Faisal wakati mmoja, hii itakuwa shida kubwa.
Yes.
Alafu upande Mpanzu, upande nani?
Hey. Kibu Dennis.
Haiwezekani.
Mbele kuna Ateba.
Haiwezekani.
Sisi tunataka ubingwa wa Afrika.
Kwa hatari mzee.
Sisi tunahitaji mwakani kwenda kuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu mpaka sasa hivi Isike, Afrika Mashariki ukiulizwa bingwa wa Tanzania nani, sema bingwa mtarajiwa wa Tanzania ni Simba Sports.
Hamna bingwa dirisha dogo kaka. Yaani mmeongoza ligi nusu msimu mshaanza maneno hayo rafiki Kisugu, mbona mapema?
Nimesema bingwa mtarajiwa.
Hakunaga bingwa mtarajiwa. Bingwa ni yule ambaye anamaliza msimu ana pointi nyingi.
Si nani sasa na pointi nyingi?
Ligi imesimama duru la kwanza mnaongoza kwa pointi moja. Moja tu mshaanza maneno hayo.
Kwani anayechukua ubingwa anatakiwa aongoze asiongoze?
Ligi kiisha
Aongoze asiongoze?
aongoze.
Ndio sisi mabingwa watarajiwa.
Kisugu bwana, hizo tambo mbona mapema?
Sasa
Wewe Yanga unaichukuliaje?
Naam?
Yanga unaichukuliaje?
Yanga sio wamekuja na kijimbo chao kile. Wanasemaje wenyewe? Slogan yao. Ile slogan ya mwanzo wameshaiacha hii. Wana slogan yao mpya. Wanasemaje slogan yao?
Uwanja mtaama. Wewe wanachosema wao kama ule uwanja KMC mtaondoka. Mtu yule kocha mpya kafunga goli 18 mechi 5 tu, kocha wao mpya. Wewe unasemaje mnajitanabaisha na ubingwa mtarajiwa?
Sawa. Sawa. Goli 15 anaongoza nani?
Simba Sports Club.
Slogan yetu sisi goli zetu tatu ni mali kuliko ni goli 15 za kwa wao. Na ndio maana goli tatu zetu sisi zimepelekea kuongoza nini? Ligi kuliko ni goli 16 za kwao. Hesabu shehe ni jambo dogo, natakiwa upige hesabu.
Kwa hiyo nikiulizwa Afrika Mashariki na Kati bingwa mtarajiwa wa Tanzania ni nani?
Simba Sports.
Kwa nini anaongoza ligi?
Jambo dogo hilo. Lakini mipango na target ni kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Sasa.
Na ndio maana tukasema kwa nafsi nilivyotamani, hapo na Elie Mpanzu, hapo na Faisal Salum, pale juu una Ateba, pembezoni una Kibu Dennis. Wewe acha masiala wewe.
Ubingwa ule
Mapema tu.
Simba. Bwana Mikoi bwana, mimi sitaki nikuchoshe sana. Nataka nikuulize kitu kimoja ndani ya dakika moja tu nijibu hichi nikuache uondoke. Mnastahili kuongoza kwa pointi moja?
Hapana. Tulistahili tuongeze kwa pointi 4.
Nini kimefanya ile tamanio lisitokee?
Ni moja ya maamuzi ya kibinadamu alikuwa amefanywa na Ramadhani Kayoko.
Hivi bado unalo lile mpaka leo kaka?
Nimesema makosa ya kibinadamu aliyofanywa na Ramadhani Kayoko.
Alafu ndo unalalamika sana waamuzi. Magoleni wa usiku.
Nimesema hivi, makosa ya kibinadamu yaliyofanywa na Ramadhani Kayoko yametupelekea sisi tuongoze kwa pointi 1, lakini hatukustahili kuongoza ligi sisi kwa pointi 1.
Ulikuwa mmoja pointi 4. Kwa mechi ya Simba na Yanga wewe unaamini mtakiwa mshinde ile au mtoke sare?
Sio mimi tu, Isike hata wewe uliamini hicho. Watanzania wote waliamini hicho.
Kunijumuisha huko.
Hata mwenyewe Lama mpaka sasa hivi ukikaa naye anaamini hicho. Isipokuwa anajua kama binadamu kuna ukosefu wa kibinadamu alikosea.
Shukrani sana Mikoi Kisugu.
Asante sana.
Mtazamaji, hii gari aliyegemea hapa ndo gari ya mwaka 2025. Mikoi Kisugu, bandika bandua, kijana wa mama huyu ana haki ya kutamba na kutambika. Hii ni 2025 na yeye ndo mtu wa kwanza kufungua interview ya one by one kwa mashabiki mashuhuri. Tumeanza na Mikoi Kisugu, lakini pia mwaka jana ni yeye ndo alianza kufungua jangwa Kama hivi mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8, lakini tena safari hii Mungu ametupa nafasi ya kuzungumza naye. Hii ni nafasi yako kucomment chochote ulichozungumza. Amemzungumzia kuhusu Feisal Salum, lakini pia amemzungumzia Mpanzu na amedonyoa kidogo kwa Dominic Salamba. Mimi ni Isike Fred Eli Capitano 2025. Chao.